Zaidi ya wakazi 42,000 katika kaunti ya Pokot Magharibi wanakabiliwa na hatari ya kutoona. Hii ni baada ya kuathirika na maradhi ya macho yanayoweza kuepukika. Kama anavyoarifu Collins Shitiabayi, serikali ya kaunti ikishirikiana na shirika la Fred Hollow imo mbioni kutumia teknolojia ili kuhakikisha wote wanaokabiliwa na maradhi ya macho wanafika hospitalini kupata matibabu.
Katika hospitali ya Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi, Mzee Sikamoi ni mmoja wa wakazi ambao wamefika hapa kutafuta matibabu ya macho. Hii ni baada ya kupoteza uwezo wa kuona.
Na nikawa natumia sana jicho la upande wa kushoto kwa hii muda wote, na nikaona hiyo ikianza kudidimia kudidimia mpaka sasa mwaka huu mwezi wa 6, 7 ndio nikapata shida hii sasa.
Kulingana na takwimu kutoka shirika la Fred Hollow, wakazi wengi hapa wanakabiliwa na maradhi ya macho bila wao wenyewe kujua.
And I'm able to go. And what you should always know, when somebody is blind, it means they live a life of dependence. That means if it's a grandmother or a grandfather, they will have another child walking them through. So that means there is a blind person, but there is a child who is not going to school.
Ni hali ambayo imewachochea madaktari kutoka shirika la Fred Hollow na serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi kuwekeza na kuzindua teknolojia ya kuwatafuta wagonjwa wanaougua maradhi ya macho vijijini.
Kutumia nguvu ya simu ama internet, daktari mwenye hospitali atajua kwamba leo community volunteers wamekagua watu wangapi kwa vijijini na watu wangapi wanatarajiwa kukuja hospitali leo.
Wakazi hapa wametakiwa kutumia nafasi hiyo ya teknolojia mpya kupata huduma za macho ili kupunguza visa vya upofu katika eneo hili.
Kwa sababu ya magonjwa kama ya cataract, kila mwaka watu huwa vipofu, na ndio tunataka tuwapate mapema alafu tuwasaidie. Wenye wako na cataract tunafanya upasuaji.
You use technology, smartphones, and you know the smartphone penetration in Kenya is very over 80%. It means with the community health volunteers, now we call them community health promoters, then they are able to kind of screen, and then from there, then they are able to refer. And that means now it eases the burden of having to have screening being done by a surgeon.
Ndizo harakati za kukabiliana na tatizo la ugonjwa wa macho katika eneo hili, huku wakazi wakitakiwa kuweka usafi wa hali ya juu. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.